Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, sema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, katika hadithi ambayo ameinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Sawa eh? Kwamba bwana mmoja alimtembelea ndugu yake kwenye kijiji kingine, kutoka kijiji chake kumfuata ndugu yake aliyo kwenye kijiji kingine. Fa arsada Allahu ta'ala ala madrajatihi malakan, akiwa njiani Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika kwa ajili ya kumhifadhi yule bwana akiwa njiani. Ala madrajatihi ay ala tariqihi. Arsadahu Allah, arsada Allah ta'ala, Allah alimtuma na kumwakilisha katika njia yake yule bwana akiwa anatembea, malaika ambaye atamhifadhi asipatwe na madhara. Falamma ata alaihi, alipomuijia, qala aina turidu, kamuuliza yule bwana, unakwenda wapi? Unakusudia kwenda wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya. Yule bwana akamjibu yule malaika, kwa mimi namkusudia ndugu yangu aliyopo kwenye hichi kijiji, kusudia ndugu yangu aliyopo kwenye hichi kijiji. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi. Sawa. Malaika akamuuliza hal laka min alayhi min ni'matin, je, unayo kwa ajili ya ndugu yako huyo neema? Neema hapa nakusudiwa hii neema duniawiya, jambo lolote la kidunia, zawadi kadha. Tusmiruha, tarubuha alayhi, tusmiruha tunamiha, mkusudia kuikuza na kuipamba zawadi hiyo, alaihi, kumletea yeye. Qala la, sema hapana, si nimekuja tu kumuona. Ghaira anni ahababtuhu fillahi ta'ala, sio kilichonifanya nije kumuona kutoka kijiji changu kuja kwenye kijiji chake ndugu yangu huyu, nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, yule malaika akasema, fa inni rasulullahi ilaika, hakika mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako. Bi anna Allaha qad ahabbaka, kuja kukufahamisha ya kwamba Allah amekupenda, kama hababtahu fihi, kama jinsi ambavyo ulimpenda kwa ajili yake. Kama hababtahu fihi, kama jinsi ambavyo ulimpenda kwa ajili yake. Kwa hiyo ukimpenda mja kwa ajili ya Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, sawa, kama jinsi ambavyo umpenda ndugu yako kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na inaonyesha umuhimu wa kutembeleana hata kama mtu hana zawadi, hata kama mtu hana zawadi, kuna umuhimu wa kumtembelea ndugu yako Muislamu.